Masaa na ninawahakikishia ya kwamba saa 7 sasa hivi imebakisha dakika ngapi? 7. Mtaniongezea dakika ngapi? 5. Saa 7 na dakika 5. Mtaniongezea? Mnionyeshe kwa ishara. Haleluya. Hey, nitahubiri kama mwinjilisti kwa sababu ya Bwana. Twende katika Job 14. Job 14 tutasoma kuanzia verse 7. Job 14 from verse 7. Tutaangalia vizuri wakati tutapata nafasi, kwa sababu ni mafundisho, ningetaka tujifundishe na ni vizuri, lakini nitafanya mahubiri haya. Verse 7, 14 7. Biblia inasema ya kwamba for there is hope for a tree if it is cut down that it will sprout again and that its tender, tender shoot will not cease. Verse 8, though its root may grow old in the earth and its stump may die in the ground, yet at the scent of water it will bud and bring forth branches like a plant. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa Kiswahili, mtu aliye na Biblia ya Kiswahili anaweza nisomea Kiswahili?
Kwani kuna matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala mizizi yake haitakoma, ijapokuwa mizizi yake inachakaa mchangani na sina lake kufa katika udongo uongo.
Kiswahili.
Hapo.
Endelea tu, endelea tu.
Okay. Lakini kwa harufu ya maji itachimbuka na kutoa matawi kama mche.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hilo neno ndio nilikuwa nangojea la harufu ya maji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Atuambia kwamba there is hope for a tree if it is cut down that it will sprout again. Ati ya kwamba kuna tumaini kwa mti, ijapokuwa umekatwa utachipuka tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hapa tunaonyeshwa ya kwamba wakati tunapoambiwa ya kwamba kuna tumaini, mti ukishakatwa ni kumaanisha ya kwamba mti ule umeondolewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukishakatwa chenye kinabaki mahala pale ni shina. Haleluya. Ni kumaanisha ya kwamba hili shina tunaambiwa ya kwamba wakati shina lile litakapohisi harufu ya maji, mti yule utachipuka tena na matawi yake yataonekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninataka kuzungumzia siku ya leo juu ya tumaini. Wakati tunapoongea juu ya tumaini, ni kitu ambacho mimi sikuwa nacho. Ninatumainia ya kwamba mambo yatabadilika, ingawaje yamekosa kubadilika ni kwa sababu kuna jambo lilitendeka. Siku ya leo siko mahala ambapo ningefaa kuwa, kwa sababu labda sina credentials, sina stakabadhi zenye ninahitaji kuwa nazo, ndiposa nikaweze kuwa katika ile ofisi. Bwana apewe sifa. Kumaanisha ya kwamba I have been cut short, nimekatwa, siwezi nikapenya mahala pale. Siku ya leo mzee anasema ya kwamba kwa miaka 27 yeye alikuwa amefungwa, kumaanisha ya kwamba alikuwa amekatwa, hange progress na maisha yake. Bwana apewe sifa. Hope ilikuwa imekatika. Haleluya. Kuna wengine unapata ya kwamba hope zao zimekatika katika maeneo tofauti, lakini Biblia inasema ya kwamba ijapokuwa ule mti umekatwa, katika tu harufu ya maji peke yake, kile kiziki ama kikingi kitachipuka tena. Bwana apewe sifa. Na wakati anaposema ya kwamba kitachipuka, jambo unafaa kuelewa ni ya kwamba ati matawi yake, halo, inazungumzia juu ya matawi ya kwamba matawi yake yataweza kuchipuka mahala pale, na matunda hupatikana kwa matawi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ninataka kusema nini? Ninataka kukuhakikishia siku ya leo, haijalishi ni mambo mangapi ambayo yaliweza kukupita, haijalishi ni mambo mangapi yenye yalionekana ni kana kwamba hakuna tumaini. Today I have come to declare to you that there is hope at the scent of the water. Bwana apewe sifa. Na wakati tunapoambiwa juu ya the scent of water, the scent of water, it is the word of God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Scent ama harufu ya maji ni neno lake Bwana. Wakati neno la Bwana linapokuja huwa linabadilisha mambo. Maana ambapo hakukuwa na tumaini kunakuwa na tumaini. Wakati unapoangalia katika kitabu cha Second Kings chapter 7 kuanzia pale verse 1.
Tunaambiwa ya kwamba ati na pale kulikuwa na watu ambao walikuwa ni wenye ukoma. Bwana apewe sifa. Na Biblia inatuambia ya kwamba walikuwa wanakaa katika lango, na wakiwa mahala pale hivi kulikuwa na janga ama kulikuwa na njaa Samaria, na pale Samaria ikawa ya kwamba hawakuwa ndani, walikuwa katika mlango. Ni kwa sababu hawangeruhusiwa kuingia ndani kwa sababu walikuwa na ukoma, walikuwa ni outcast na hawakuwa wameruhusiwa kuguza mtu yoyote. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakaitana mkutano wenyewe, wakasemezana, wakasema ya kwamba tukikaa mahala hapa tutakufa, na tukisema turudi mjini tutakufa. Afadhali tuende tukajisalimishe kwa wanajeshi wa Syria. Bwana apewe sifa. Wakituhifadhi ni sawa, wakituangamiza ni sawa, tungekufa tu. Bwana apewe sifa. Tumaini lao lilikuwa limefika mwisho, na Biblia inasema ya kwamba na wakaanza safari ya kwenda. Walipofika katika kampi ya Syrians, walipata ya kwamba katika kamp hakukuwa na mtu yoyote. Ni kwa sababu chenye Bwana alifanya, alisababisha ya kwamba mikanyango yao wakaisinikana kwamba kuna wanajeshi ambao wanakuja, na wale wanajeshi wakatoroka na wakaacha kampi kuwa intact. Bwana apewe sifa. Na hawa watu ambao walikuwa ni lepers wakaingia mara pale wakakunywa na wakala, na baada ya kunywa na kukula, Biblia inasema ya kwamba wakachukua vitu zingine wakaficha ambazo zilikuwa ni valuable, wakajirudia katika mawazo yao, wakasema ya kwamba vile tunavyofanya si sawa, ni kwa sababu hii ni ripoti njema na tunafaa tupitishe upande ule mwingine. Na wakaenda wakapeana ripoti. Tunaambiwa ya kwamba wakapeleka ripoti kwa mlinda lango. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hawangeweza kufikia mtu yoyote, walikuwa ama mahali ambapo wangeenda ilikuwa limited because of their situation. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba hawa watu walipopeleka ripoti, ripoti ikafikia mfalme, na wakati walipofika pale, ilipofikia mfalme, wakaingia mara pale na wakaplunda the camp. Bwana apewe sifa. Niko hapa kukuambia hivi ati ya kwamba hawa ni four lepers, watu ambao walikuwa ni ukoma, na nataka nikuonyeshe the working of God. Haleluya. Hawa watu walikuwa ni wanne, si ndivyo Biblia inasema? Watu wangapi? Watu wanne. Wanajeshi walikuwa wamezunguka Samaria. Haleluya. That means Samaria ilikuwa katikati ya wanajeshi ambao walikuwa ni wakali zaidi. Na ukiangalia pale katika verse 1, Biblia inasema ya kwamba ati naye mtumishi ambaye alikuwa ni mtumishi wa mfalme, kwa Kiswahili neno mzuri ni akida. Akida akasema ya kwamba wakati mtumishi Elisha aliposema ya kwamba na bei ya unga safi utakuwa unatoka bei ya chini katika mlango wa Samaria, yule akida akasema ya kwamba labda Mungu afungue madirisha ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Ndivyo Biblia inasema. Na inafaa uelewe ya kwamba wakati alipokuwa akisema haya, alikuwa na maanisha ya kwamba ni kwa sababu Samaria sisi tumezungukwa. Bwana apewe sifa. Hakuna vile tungepata access ya chakula unless sasa Mungu mwenyewe afungue madirisha mbinguni atuangushie chakula. Sioni njia yoyote ile ambayo Mungu anaweza tumia kutubadilishia maisha. Bwana apewe sifa. Lakini nashukuru Bwana ni kwa sababu ingawaje ikiangaliwa ama tukiangalia tunaona ni kana kwamba alikuwa anasema vizuri na ilikuwa inaonekana ni kana kwamba ana make sense wakati anaposema vile, lakini nataka uelewe ya kwamba it was a sign of doubt. Hallelujah. Ni kwa sababu the ways of God are diverse. Hallelujah. Njia za Mungu ni tofauti. Na wakati aliposema vile, mtumishi wa Bwana ambaye ni Elisha akamwambia ya kwamba utashuhudia kwa macho yako, lakini haitakubenefit. Hallelujah. Haitakufaidi. Ni kwa sababu alitia shaka. Na nataka kukuonyesha ya kwamba whenever tunatia shaka katika neno ambalo Bwana amelitia, chenye huwa kinatendeka, we displease God. Hallelujah. Tunafanya Mungu akose kufurahia. Na ndiposa katika in the book of Hebrews chapter 11 verse 6, Biblia inasema ya kwamba and without faith we cannot please God. Hatuwezi tukamfurahisha. Kwa maanisha ya kwamba angesimama na ripoti ya mtumishi wa Bwana, ingawaje mimi sijui Mungu atafanya namna gani, nitakaa kwa sababu mtumishi wa Bwana amesema. Na huyu akida ni mtu ambaye alikuwa anajua ya kwamba Elisha alikuwa akitumiwa na Mungu, alikuwa na track record ambayo ni ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Kwa sababu ukianzia kule juu, Biblia inasema ya kwamba ati Na kuna wakati Syria walienda wakasema ya kwamba wanataka mahali ambapo ni pakubwa, naye mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa ni Elisha akasema ya kwamba akaenda kwa mfalme ambao ni wa Syria wa naitwaje? Si msomange Biblia mnasaidia mchungaji. Bwana apewe sifa. Wa Israeli, Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati alienda kwa mfalme wa Israeli, Biblia inasema ya kwamba akamwambia, akaweza kutoa ile siri ambayo mfalme wa Syria alikuwa anataka kufanya. Na yule mfalme ambao ni wa Syria akawaita wale watumishi wake wote, akawauliza ni nani huyo anayefanya kazi na mfalme ambao ni wa Israeli, kwa sababu ripoti imeweza kupenya ikaenda kule. Na mmoja wao akasema ya kwamba sio sisi tumesema, lakini ni mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Elisha. Yeye ndiye amepeana ripoti, ni kwa sababu anajua hata siri zako zile ambazo ziko katika bedroom. Na Biblia inasema ya kwamba mtumishi yule ama mfalme yule wa Syria akasema huyu Elisha akatafutwe na akashikwe, na wakasema ya kwamba huyu Elisha ako katika Dathan, ako kwa Dathan. Bwana apewe sifa. Nashukuru Bwana, ako kwa Dathan. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba akiwa katika ile nyumba ya Dathan, Biblia inasema ya kwamba wakaenda na walipoenda wakazingira, na yule mtumishi ambaye alikuwa ni wa Elisha, wakati alipoenda nje akapata ya kwamba wamezungukwa na wanajeshi. Bwana apewe sifa. Na wakati alipoona ule mzunguko akawa na hofu, akawa na kilio katika moyo wake, akaenda akauliza mtumishi wa Bwana, na tutafanya nini? Ni kwa sababu sisi tumezungukwa. Naye mtumishi wa Bwana akamwambia usiwe na hofu, ni kwa sababu wale walio katika upande wetu ni wengi kuliko wale walio katika upande wao. Na akaambia Bwana ya kwamba Bwana, ninaomba umfungue macho. Na wakati alipofunguliwa macho, Biblia inasema ya kwamba aliona wanajeshi ambao waliwazunguka na walikuwa na magari ambayo ni ya moto. Na Biblia inasema ya kwamba naye Elisha wakati wale wanajeshi walipokuwa wakienda kukabiliana na wao, Biblia inasema ya kwamba Elisha aliambia Bwana ya kwamba ninataka uwachape na upofu. Bwana apewe sifa. Ninaomba uwachape na upofu. Na Biblia inasema ya kwamba hivyo hivyo alivyoomba ndivyo Mungu alivyofanya. Na wale wanajeshi wakawa hawaoni. Naye mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa ni Elisha akaenda mahala pale akawaambia kwamba yule mtu mnayemtafuta hayuko mahala hapa, nifuateni nikaonyeshe mahala ambapo walipo. Bwana apewe sifa. Ninataka nikuonyeshe the stupidity of not believing. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati mwingine Bwana ana allow situations zingine ziweze kwenda katika hali isiyofaa, ndiposa muujiza ambao Bwana amekusudia ukaweze kutimia. Na Biblia inasema ya kwamba na wale wanajeshi blindly wakafuatana na mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa ni Elisha. Na wakati walipofuatana na yeye, Elisha aliwapeleka katika kambi ya Samaria. Bwana apewe sifa. Na wakati walipofika mahala pale, Biblia inasema ya kwamba Elisha akaambia Bwana ya kwamba wafungue macho. Walipofunguliwa macho, walijipata wamezungukwa, wako katika kambi ya the enemy. Na Biblia naye mfalme akauliza ya kwamba nifanye nini na hawa watu? Nichukue upanga niwaangamize? Naye Elisha akamuuliza ya kwamba mtu ambaye ameingia katika boma yako na ako katika mikono yako, unaweza chukua upanga ukammaliza? Fanya hivi, wapikie, wape chakula. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo hivyo ndivyo kulivyofanyika. Na Biblia inasema ya kwamba na baada ya kula, yule naye mfalme ambao ni wa Israeli, wakati ule kukaweza kuwa kulikuwa na famine ambayo ilikuwa ni kubwa sana, kulikuwa na njaa kubwa sana Samaria. Na wakati ule mfalme wa Israeli akipita kwa ukuta, mama fulani akamuita, na wakati alipomuita akamwambia mfalme, nilikuwa nataka ukanisaidie. Na yeye akamuuliza, nitakusaidiaje kama Mungu hakukusaidia? Je, unataka nikusaidie na mahala ambapo ni pa kusiagia unga, ama unataka nikusaidie na mizabibu? Na yule mama akawa tu ametulia. But eventually mfalme akamuuliza, shida yako ilikuwa ni nini? Na yule mama akamwambia ya kwamba mimi na huyu mama tulikuwa tumekubaliana ati ya kwamba kwanza tuchemshe mtoto wangu tumkule, ni kwa sababu kulikuwa na shida nyingi zaidi, kulikuwa na njaa kali, na sasa kesho tuchemshe mtoto wake. Na yule mama akafika mahali baada ya kuchemsha huyu wa kwanza wakakula, ilipofika ni kuchemsha mtoto wake akakataa. Bwana apewe sifa. Na wakati yule mfalme akaghadhabika, Akaenda akavaa magunia na akaanza kuomboleza. Na sasa wakati yule akaanza kutafuta Elisha, ni kwa sababu aliona Elisha ndiye amesababisha haya mambo. Na Biblia inasema ya kwamba Elisha naye akaenda akasema ya kwamba siku kama hii, wakati kama huu, siku ya kesho, in other words, in 24 hours the economy of Samaria will change. Bwana apewe sifa. Ati uchumi wa Samaria utachange, ni kwa sababu bei ya unga msafi utatoka kwa pesa kidogo. Bwana apewe sifa. Na yule sasa akida akaweza kuwa na doubt, akaweza kuwa na mashaka, na ile doubt yake haikumsaidia. Yule mtumishi wa Bwana akasema ya kwamba wewe utayaona tu, lakini utayashuhudia, lakini hayatakufaidi. Na Biblia inasema ya kwamba kama vile ambavyo nimewaambia, wakaenda katika ile camp na wakapata ya kwamba wanajeshi ambao ni Waasiria walitoroka, na wale watu ambao walikuwa ni lepers wakaweza kuwa ndio walileta deliverance. Ninataka nikuonyeshe, nikuambie ya kwamba at times inaweza onekana ni kana kwamba hali yako inakaa kama ya wale watu ni wenye ukoma, mtu ambaye hakubaliki, mtu ambaye hana tumaini lolote, mtu ambaye watu wanashindwa. Wewe unaweza kuwa wa msaada namna gani? How can you help me? Wewe unaweza badilisha maisha yangu namna gani? Lakini Biblia inasema ya kwamba hawa watu wanne ndio walileta ukombozi, hawa ndio walileta utofauti. Watu wenye hawakuruhusiwa kuingia katika mji, ikaweza kuwa ya kwamba hawa ndio waliweza kuleta utofauti. I am here to declare to you today ati ya kwamba unaweza kosa stakabadhi, but as long as you believe in Jehovah, your situations are going to change. Hali zako zitabadilika, ni kwa sababu Bwana ni Mungu abadilishaye. Unaweza kuwa hujui utafanya namna gani, wakati mwingine hata hujui Mungu atapitia njia gani, but I am here to declare to you that God is going to use in whichever way yenye hukufikiria, yenye watu wenu hawakufikiria, because he is Jehovah. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wakati tunapoongea juu ya tumaini, ni lazima ujue ya kwamba at times when you are saying that you're expecting something from God, at times it doesn't make sense. Hallelujah. Wakati mwingine it makes sense, but I'm here to declare to you, as long as ni Jehovah amesema, atatimiza, kwa sababu yeye ni Bwana. Na ukumbuke ya kwamba neno lile lilitamkwa na mtumishi wa Bwana. Hallelujah. Na ninataka nikuonyeshe, nikuulize ya kwamba how many words have been ever been declared to you? Ni mangapi ambayo yametangazwa kwako? Ni mangapi yametimia? Na ni kwa nini hajatimia? Is it as a result of doubt? Ama wakati mwingine ni kwa sababu ya kupatia Mungu a certain direction, ati ya kwamba lazima Bwana upitie hapa, na kama Bwana hutapitia hapa, huyo sio Mungu. Ni kwamba kuambia ya kwamba ni lazima ufungue mikono yako wazi, uambie Bwana, whichever way that you are going to use, I am flexible. Bwana apewe sifa. Mimi nitangojea njia yoyote ile utakayetumia, kwa sababu wewe ni Bwana. Na wakati unaposimama na uamini Bwana hivyo, I am here to declare to you ati ya kwamba wengi hata historia yao itachange, ni kwa sababu ya kile ambacho Bwana anachokifanya. Ati ya kwamba kuna tumaini katika mti, ati ingawaje ulikatwa na shina lake likakaa kana kwamba mizizi yake imeanza kukauka ikiwa katika mchanga, lakini at the center of the water ule mti unakuwa kuchipuka. The word of God ndio huwa ina replenish, the word of God ndio inarejesha ule uhai. And today I'm declaring the word of God over your lives, over that situation, na hizo situation zitabadilika because of Jehovah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunapata ya kwamba hawa watu chenye Bwana alifanya walikuwa ni lepers. Bwana apewe sifa. Lepers hawangetembea kama mimi na wewe. Ni kwa sababu walikuwa na ugonjwa ambao ni wa ukoma, na ulikuwa umekula vidole na zingine hata za miguu. That means hata movement yao vile ambavyo walikuwa wanatembea ni lazima watembee pole pole. Hallelujah. Do you know God? At times anatumianga zile vitu zenye hazina nguvu kuaibisha zilizo na nguvu. Bwana apewe sifa. In Samaria, ninataka ujiulize, in Samaria hao ndio walikuwa the right people to be used of God. Si kulikuwa na watu ambao walikuwa energetic, watu wenye walikuwa na nguvu zaidi. Kwa nini Bwana aliondoka kule akaweza kuondoa wale watu, atumie watu walio na udhaifu, watu wanne? Number 2, kwa nini Mungu alifika mahali na akamagnify ama akafanya sauti ya nyayo zao zikaweze kusikika? Bwana apewe sifa. Wacha niwapatie good example. David, kuja hapa. Kuja hapa. Tindi, kuja hapa. Kuja tu hapa mbele. Ninataka niwaonyeshe at times how faith it doesn't make sense.
Bwana apewe sifa. Ninataka pande laini, pande laini. Pande. Haya, kuja hapa. Line tu moja hapa. Haya, David, hapa. Ninataka tusonge twende katika kwa hiyo neno. Bwana apewe sifa. Ninataka niulize Jemima, umesikia sauti za nyayo zao? Bwana apewe sifa. Haleluya. Hakusikia. Madhi, umesikia wakigongesha chini? Hakusikia. Bwana apewe sifa. Mungu awabariki sana. Ketini chini. Ninataka nikuonyeshe ya kwamba hawa wanajeshi hawakuwa hapa karibu. Bwana apewe sifa. Hawakuwa karibu na hawa watu wenye ukoma. Ni kwa sababu ilikuwa ni camp, ilikuwa imezungukwa, ilikuwa naweka ulinzi, it was a distance. Bwana apewe sifa. That means ile demonstration ambayo tumefanya ya karibu. Bwana apewe sifa. Lakini wao walikuwa mbali. Lakini chenye Bwana alifanya, alimagnify sauti za miguu yao. Wakati walipokanyanga, chenye Bwana alifanya, alicreate fear in the army. Bwana apewe sifa. Na katika imagination zao wakaanza kuona wanajeshi ambao wanakuja kuwavamia. Bwana apewe sifa. Na so chenye walifanya, Biblia inasema ya kwamba ati wakaache chochote ambacho walikuwa nacho, wakatoroka ndiposa waweze kuokoa maisha yao. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa njia nyingine, hiyo ni mbinu ambayo Mungu aliona ya kwamba anafaa kutumia na atumie vyombo vilivyo dhaifu ndiposa akaweze kujitukuza. Bwana apewe sifa. Na ninataka nikuonyeshe hivi. At times pia mimi na wewe kuna wakati huwa tunaangalia hali zetu na tunajiona kama wale watu wenye ni wenye ukoma, mtu mwenye hata Mungu hawezi akambariki because of the limitation that you have. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya kupungukiwa kwangu, kwa sababu ya the limitation of my thinking, wakati mwingine ninaona ya kwamba hapa Mungu hawezi kuja kwa sababu kuna kiwango fulani ambacho mimi nimemweka. Lakini niko hapa kukuambia ya kwamba whenever God decides to move, haijalishi ni nani atakayekuwa amesimama katika njia. Wakati Mungu amepurpose to move, hata walio na uweza huwa wanaondolewa katika njia, ni kwa sababu yeye ni Jehova. Wakati God amedecide ya kwamba anataka kubadilisha hali yako, hata State House yenyewe inaweza ikasimama because of Jehovah. Na niko hapa kukuambia ya kwamba the only thing that we need it is to have faith in Jehovah. Ati ya kwamba ninatumainia ya kwamba Bwana anakuja kubadilisha hali zangu. Sijui atatumia njia gani, sitamwekea njia ya kutumia. What I'm doing, I'm just opening my eyes, I'm opening my hands, I'm opening my heart. Aweze kuja kwa njia yoyote ile kwa sababu yeye ni Jehova. Bwana apewe sifa. How many people today unapata ya kwamba limitation it is the stakabadhi zenye tuko nazo. Bwana apewe sifa. Hiyo imehinda watu kutoendelea, kwa sababu wakati watu unapoangalia stakabadhi yako vile ambavyo uliperform katika exam yako 5 years ago, 2 years ago, 10 years ago, kama pale kulikuwa kumeandikwa E, wakati unapoenda kubisha mlango wowote ukaweze kuingia, shetani analeta katika mawazo yako ile grade ambayo ni ya E, na ukienda kugonga unakumbuka ya kwamba niliweza kupata E grade, na kwa sababu ya E grade siwezi nikafanikiwa hapa. Niko hapa kukuambia ya kwamba our God is a history changer. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni Mungu ambaye huwa anabadilisha historia. Na kwa hivyo the only thing that you need to do it is to believe what God is saying. Bwana apewe sifa. Mungu aliweza kutumia huyu jamaa ambaye alikuwa ni Elisha. Na Biblia inasema ya kwamba wakati tunapokuja kumaliza hiyo chapter, tunaambiwa ya kwamba katika pale verse 20, kuanzia verse 17 to 20 pale, tunaambiwa ya kwamba vile akida alivyokufa. Alisimama katika mlango, aliambiwa simame katika mlango ndiposa watu waweze kuwa controlled. Lakini unakumbuka ya kwamba wakati aliposimama mara pale, kwa sababu ya umati aliona, that was the promise, ati ya kwamba ataona kwa macho yake lakini hatakula. Bwana apewe sifa. Aliona kwa macho yake na kisha akaangamizwa tu katika lile lango. Ni kwa sababu yeye aliweza kudoubt chenye mtumishi wa Bwana alisema. Bwana apewe sifa.
Amen.
How many things today ambazo zimetangazwa kwako na mtumishi wa Bwana, na wakati mwingine tuka create that doubt, ikakaa kana kwamba imetufunga, hatuwezi tuka progress.
Ni kwa sababu what you don't believe, it doesn't work for you. Bwana apewe sifa. Kile kitu ambacho ukiamini hakiwezi kikakufaidi. Haleluya. Na kwa hivyo wakati neno linapopita, it is the voice of God. It is the breath of God. Na kwa sababu ni pumzi yake Bwana, that pumzi chenye huwa kinatendeka inawekwa katika mchanga ambao ni wa imani. Haleluya. Lile neno hufanya kazi being a seed, inawekwa inachanganywa na imani. Wakati imechanganywa na imani, ina sprout ama inachipuka na inaanza kuleta mabadiliko. Na lakini unapata ya kwamba how do we kill that seed ambayo ni ya breath of God? Huwa tunaivunja ama kuiangamiza katika mazingira ambayo ni ya doubt. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hello. Na ndiposa unapata Biblia inasema ya kwamba as a man thinketh, kama vile ambavyo mtu afikiriavyo ndivyo alivyo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hata wakati the devil anataka kukutocha, wakati shetani anataka kuangusha, huwa ana attack the mind. Bwana apewe sifa. Whenever ame attack the mind, anajua ya kwamba amekucrush. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hata wale watu ambao walikuwa ni great ama watu ambao wangekuwa ni great, siku ya leo kuwa reduced to nothing, ni kwa sababu chenye shetani alifanya, ali attack the mind. Hallelujah. Na so wakati tunapozungumza juu ya hope, ni lazima uprotect your thought line. Hallelujah. Ni lazima tukaweza kuprotect mawazo yetu. What do you listen to a lot? Most of the time, ni nini ambacho huwa unakipatia nafasi? Kwa sababu katika kusikia na kusikia, imani huumbika ama imani huporomoshwa. Si Biblia inasema ya kwamba huwa tuna imani huwa inaumbika katika kusikia. Number one, kusikia. Number two, kwa kusikia neno la nani? Bwana apewe sifa. That means wakati anapoongea juu ya kusikia, ndipo unapata ya kwamba hata ukijiangalia katika kichwa chako ulipatiwa masikio mangapi? Lakini mdomo tulipewa. Bwana apewe sifa. Ndiposa tusikie sana before tutamke neno. Bwana apewe sifa. Kwa sababu shetani anajua ya kwamba shetani hawezi akakunasa na neno lenye liko ndani yako kule. Atakunasa na kile ambacho umetamka. Hello. Bwana apewe sifa. Shetani hata kushtaki na kile ambacho kiko katika moyo wako. Shetani atakushtaki na kile ambacho umetamka. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wakati tumeachilia anasikia, lakini kwa katika moyo wako hatasikia. Bwana apewe sifa. Na so wakati tunapoongea juu ya hope, unangojea Bwana, umeweka tumaini lako kwa Bwana. Make sure ya kwamba before you declare a thing, before you declare that negative thing, kwanza jiulize, je, ninatengeneza maisha yangu ama ninabomoa maisha yangu? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ni kwa sababu ukienda katika Proverbs inasema ya kwamba na katika wingi wa maneno dhambi haikoseka. Hello. That means nikiongea 100 words, kuna possibility 10 ya hizo words itakuwa imeniondoa katika imani. Bwana apewe sifa. Wacha nikuulize, ni break down zaidi. Na nimeenda sana hamkuniambia. Bwana apewe sifa. Nimalizie na hii. Wakati kama huu watu wengi wanaimba vile ambavyo ni kubaya. Ni ukweli. Vile ambavyo COVID imefanya, si ni ukweli? Haleluya. Na wakati wanapoimba huo wimbo, kuna watu ambao siku ya leo wanatengeneza millions of money.
Wengi.
Bwana apewe sifa. What is the difference? Perception. Bwana apewe sifa. Vile ambavyo tunaangalia mambo na tunatamka. Biblia inasema ya kwamba sisi ni mabalozi, we are ambassadors. Na tukiwa mabalozi, kama vile niliwaambianga hapa siku moja nikawaambia kwamba balozi wa Amerika akiwa hapa Kenya haishingi vile ambavyo sisi tunaishi. Ingawaje yako Kenya, anaishingi kama Muamerika akiwa Amerika. Halo, Bwana apewe sifa.
Amen.
That means limitations zenye sisi tumewekewa kama Wakenya Zile limitation hatawekewa kwa sababu yeye ana represent kingdom ya kwao. Bwana apewe sifa. Na sasa sisi Biblia inasema ya kwamba being the ambassadors tuna represent the kingdom of heaven tukiwa hapa. That means ile song ambao ulimwengu unaimba hatufai kudance to their tune. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tunafanya the opposite. Wakisema ni kubaya, sisi tunasimama na neno la Bwana, tuna declare positive. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Wakati wanasema ya kwamba COVID itaua watu wengi, unasimama na wewe una nullify that report because you have been given power and the authority. Wewe ndio una nguvu na mamlaka na una create hope kwa situations ambazo ni hopeless. Bwana apewe sifa. Na wakati unapofanya vile, unapata ya kwamba Bwana na yeye anabadilisha, ni kwa sababu kuna representative wake mahala hapa. The problem is wakati ambassador hajui role yake, anakuwa kama askari mwenye amesimama pale kwa barabara, amevaa kofia na kuna crown. Akiwa pale kuna gari ambazo zinapita, zingine zimebeba bidhaa ambazo hazifai kusafirishwa, lakini yeye anaogopa kwa sababu akiangalia truck wakati mwingine inakaa ni kana kwamba ni kubwa. Bwana apewe sifa. Sio lazima yule ofisa atoshane na lori. Bwana apewe sifa. But chenye ana understand ni ya kwamba niko na crown, na nikiwa na hii crown sio lazima niende kwa barabara katikati nisimame hivi ndiposa wasimame. Chenye tu ninafaa kufanya ni kunyosha mkono wangu. Bwana apewe sifa. Nikinyosha mkono ni sharti atii, na asipotii kuna repercussion. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na so hata sisi wakati shetani anapojaribu kunena mambo ambayo ni negative, the only thing that you need to do ni kustretch mkono wako. Bwana apewe sifa. Na unaambia shetani ya kwamba hapo upiti. Unaambia shetani ya kwamba hapa hapapitiki. Bwana apewe sifa. Na wakati unafanya vile ni lazima shetani aobey. Bwana apewe sifa. Ambia jirani yako ni vizuri ku create that hope. Mwambie ni vizuri kuwa na tumaini. Ni lazima tukaweze kudevelop that hope. Siku ya leo tunaongea kama vile ambavyo mzee amesema ati ya kwamba tutajenga. And I'm believing God that you are building. Bwana apewe sifa. And above all, I'm creating now words katika atmosphere. God is giving the church its own land. Bwana apewe sifa. What I'm doing, I'm just doing the way Elisha did. Alitumia maneno kama vile ambavyo alitumia neno la Bwana na akasema ya kwamba in 24 hours economy ya Samaria itachange. Ninatangaza pia na mimi kusema ya kwamba hata the land ya church itapatikana. Because God is God. Bwana apewe sifa. Wacha niwavunje kidogo. Niwavunjavunje kidogo. Wakati mchungaji anaposema ya kwamba tutapata land, ama wacha kwanza tuongee juu ya kujenga structure. Budget yetu tunaongea juu ya 500,000. Wakati ilipotangazwa, ni kipi ambacho kiliingia katika mawazo cha kwanza wakati ilipotangazwa kwako? Wakati ulisema budget yetu ni 500,000, ni nini ambacho iliingia katika mawazo? Kuna mwingine ulianza kuhesabu tuko watu wangapi? Haleluya. Na sasa tukiwa hawa watu 500,000, nusu milioni, Bwana apewe sifa. Kaenda stage 2. Shetani akajaribu kukuuliza. Unajua sasa shetani huwa anacheza na psychology yetu. Akakuuliza wewe mwenyewe wacha 500,000. Wewe ushaishika 100,000 zako, wacha za kutumwa mahali zako. Bwana apewe sifa. Sasa shetani anaanza kucheza na psychology. Bwana apewe sifa. Hata wakisema, hata siku ya leo ikisemekana kila mtu atoe 10,000, mimi nitatoa wapi? Bwana apewe sifa. Hallelujah. So shetani anajaribu ku create the atmosphere of doubt. Tumaini linakosekana, lakini kulingana na vile ambavyo tumeangalia neno la Bwana, tunaambiwa ya kwamba yule akida alikuwa anafikiria ya kwamba Bwana ataachilia mikate kutoka mbinguni ianguke wapi? Samaria. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu akiangalia kule nje walikuwa wamezungukwa, si walikuwa wamezungukwa? That means malori yangekuja ya chakula yangetekwa nyara before yaingie. Hallelujah. Lakini unapata ya kwamba Bwana hakutumia hiyo mbinu ambayo yule akida alikuwa anafikiria. Bwana ali make sure ya kwamba wale walikuwa wanaonekana ni wenye nguvu na ndio wameshikilia, hao ndio walifurushwa. Bwana apewe sifa. Bwana aliwafurusha. Na hivyo hivyo ndivyo Bwana atakavyofanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Because hii kazi ni yake na utajiri ule ni wake. So whatever that we need ni za nani?
Kwa wakati wake God ataenda kuleta. Tumeweka tarehe 5 ati ya kwamba ndio utakuwa na main fundraising. But nimefungua moyo wangu wazi na mikono yangu wazi nikijua ya kwamba even tomorrow God can do something. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tomorrow unaweza pata ya kwamba siku ya kesho kazi imeanza na upate ya kwamba ukikuja Jumapili unapata a new structure. Because God works in a miraculous way. Bwana apewe sifa. He is God. Na si lazima ite komiti ndiposa abadilishe mambo. No, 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 no. Hallelujah. Mungu anaweza tumia mtu mmoja. Hallelujah. Wakati wa kunguru, si unakumbuka? Mungu aliandaa machefu. Ati machefu waende watengeneze mikate na watengeneze nyama zichomwe vizuri, wakuwa wamevaa kofia, halafu kuwe na transporter yule mwenye ataweka kwa gari apelekee mtumishi wa Bwana. Bwana alifanya hivyo. Bwana alitumia nini? Si alitumia kunguru. Na kunguru na nyama, si unajua vile ambavyo ni marafiki. Lakini kunguru hata haikuonja. Ni kwa sababu hata ilikuwa imetoka wapi? Ilikuwa imetoka juu. Bwana apewe sifa. In the same same way, that is what God can do. Hello? Ambia jirani yako, God can do anything. Just release yourself. Na hata katika hali yako, achilia tu Bwana afanye. Haleluya. Usiwekee Bwana mipaka. Ambia Bwana fanya kama upendavyo. Akiamua ya kwamba anataka kupitishia hii njia ndiposa ukaweze kuwa successful, mwambie so be it. Akitaka kukupitishia ingine mwambie so be it. Bwana apewe sifa. Lakini tusimwekee mipaka. Bwana apewe sifa. Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Wangapi wanasema nitaweka tumaini langu kwa Bwana? Wangapi wanasema ya kwamba mimi nitangojea Bwana? Wangapi wanasema Bwana akiamua kunitumia nitatumika? Haleluya. Hiyo ndio confession mimi naopanga sana. Hiyo ya akisema atanitumia nitatumika. Because God anaweza decide kukutumia David. Hello. Na temptation hazikuangi before the actual day. Wakati sasa si tumesema, si umesikia mambo ya budget. Na nina feel katika moyo wangu sana. Let me say it. Bwana akisema ya kwamba anataka kutumia mtu. Budget yetu ni 500,000. Mungu apatie David 500,000. Hello. David hakuwa na mpango wote wa 500,000 mahali. Si ni kweli? Lakini siku ya leo si David umesikia? Haleluya. Mungu ampatie David 500,000. Amjengee nyumba yake. Temptation hazitakuja before 500,000 zimeanguka kwa mikono. Haleluya. Heart resistance haitakuwa before zianguke kwa mikono. Resistance na logic zinaanza kufanya kazi wakati amezishika. Bwana apewe sifa. Wakati zimeanguka kwa mikono. Halo. Na wakati huo sasa tunaanza kunegotiate na Mungu. Si unajua we are good debaters when it comes between us and God. Unaona, Mungu wacha nifanye hivi. Mungu hata sioni kama kuna mtu ashaikutolea 100,000. Mimi nataka nikutolee 100,000 na nizindikishe na elfu ngapi? Juu. Ni? Na najua Mungu utafurahi kwa sababu kuna mwingine ashaifanya kama hii. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo logic inaanza kufanya kazi. Wakati mwingine shetani anajaribu kukuonyesha, na wale wazee wenye wako kwa kanisa na mchungaji wataweza kumanage 500,000. Halo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ninatangaza ya kwamba may God release it to you. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Bwana akaweze kupima faithfulness. Wakati umekuwa faithfulness na kidogo, hata zile nyingi atakuamini. 500 ni kidogo. Bwana apewe sifa. Kulingana na budget ya nani? Ya Mungu. Na so ninaomba Mungu akaweze kukusurprise, akubariki zaidi, ndiposa akaweze kumeasure your faithfulness. In Jesus name. In Jesus name. Tusimame juu. Inua mikono yako juu. Ambia Bwana, mwambie Bwana, saidia tumaini langu. Kila aina ya pingamizi nimekatana nayo. Wakati unaposema utanibariki, sitataka kujua ni njia gani, lakini nitakungojea. Utakaponituma nitatii katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakupa sifa. Asante kwa ajili ya hawa wapendwa. Baba, umezungumza pamoja nasi juu ya tumaini, ati ya kwamba kama vile ambavyo the lepers hawakuwa na tumaini, walikuwa wanakaa katika lango, lakini Baba ukawatumia kuweza kuwa wa faida hata katika nchi ambayo ni ya Samaria. Mfalme, ninaomba ya kwamba wapendwa hawa ukawabariki na ukawatumie, kwa sababu najua ya kwamba wewe ni Bwana. Mahala ambapo walikuwa wanaona pingamizi na limitations, ninatangaza ya kwamba zikafike kikomo katika jina la Yesu. Jidhihirishe ewe mfalme uishie juu na zaidi, kwa sababu wewe ni Bwana. Waondolee kila aina ya aibu, waondolee kila aina ya vikwazo katika maisha yao. Bariki kazi ya mikono ya mfalme, wakaweze kupata kibali katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, wakati tunaposherehekea ushindi huu, watasimama na waseme ya kwamba ni kwa ajili ya mkono wako. Ninakupa sifa, ninakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Na nikimalizia tangazo la mwisho ni ya kwamba kama vile mzee ametangaza, wale ambao una pledge, unaweza ona Mbidhi mahala pale, unaweza ona mzee mahala pale, David yuko mahala pale. Mbidhi atakuwa na kitabu. Bwana apewe sifa. Na kile kitabu ukishaweka ahadi yako, chochote ambacho unachopeana atakuwa anachukua na kinatumwa katika account. Hallelujah. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo uko free kuweza kuandikisha, naye Bwana atakubariki. Bwana atakubariki. Angalia jirani yako kwa macho, mtakie neema. Nayo neema,
Bwana Yesu Kristo.
upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Mtakatifu uwe pamoja nanyi sasa na hata milele. Amen. Mbarikiwe sana na Bwana.